Tumsikilize vizuri Mheshimiwa Othman Masoud Othman katika hotuba zake ili tumuelewe, tuichague ACT Wazalendo, tusiendelee kuwa na shida hizi ambazo tunazo mpaka leo. Nianze kwenye jimbo. Waheshimiwa wananchi, leo hali ya afya kifua changu sio kizuri, sitazungumza sana. Leo nimekuja hapa watu wa Msuka, nitazungumza mambo machache tu katika mazingira haya ya Msuka, alafu mpime maneno yangu. Kwanza nataka niwaambie, amekuwa akizungumzia mfuko wa jimbo na amekuwa akiwadanganya wananchi kwamba anapokea milioni 48. Hii sio kweli, na anawadanganya, anawafanya nyinyi kama hamuelewi. Lakini nakwambia mbunge wenu nipo, nitawaambia ukweli daima. Waheshimiwa wananchi, fedha zinazotoka kwenye mfuko wa jimbo la Konde ni milioni 28, na fedha hizo zimekuwa zikitoka kufika halmashauri. Ni tofauti kati ya mfuko wa jimbo wa mwakilishi na mfuko wa jimbo wa mbunge. Mfuko wa jimbo wa mwakilishi zinatiwa kwenye akaunti ambayo mwakilishi yeye ndiyo signator, yeye ndiyo huenda akatoa fedha zile akachukua mkononi na akatumia na anaowajua. Sasa angetuambia za kwake kazifanyia nini? Sawa sawa hapo eh? Lakini hajawahi kusema kwamba za kwake kazifanyia nini. Mimi nataka niwaambie machache tu niliyoyafanya kwenye mfuko wa jimbo. Jambo la kwanza, nilipoanza kuingia tu, barabara ya Msuka Konde ilikuwa na mashimo, hata kwa gari huwezi kutembea. Kweli si kweli? Barabara hii niliichonga mpaka mwisho. Barabara ya kutoka Mabluu kwenda Ungi ilikuwa kila mwaka ni tope na haipitiki mvua zikinyesha. Je, kweli ikinyesha mvua saizi hampiti? Mimi ndio niliichonga barabara hii. Hapa tuliposimama kuna barabara inayotoka hapo skuli kupitia Msuka Gombani mpaka kwa Kibiriti. Mimi ndio nilichonga barabara hii kwa kutumia mfuko wa jimbo. Waheshimiwa wananchi, niwaambie tena kwamba kuna daraja la kwa Kaza, watu wa Msuka tunalitumia sana. Watoto wetu wakiwa skuli hawawezi kurudi nyumbani kama mvua zimenyesha, na wakiwa kule mvua zimenyesha hawawezi kwenda skuli au madrasa. Mimi ndiyo nimelijenga daraja lile na sasa hivi linalipitika. Naongopa jamani? Kweli si kweli? Siishi hapo. Katika mfuko huo huo wa jimbo, skuli zetu hizi Msuka sekondari, Msuka msingi na skuli ya Ungi, zote hizi nimezipa miradi kwa mara ya kwanza, miradi ya kumalizia madarasa. Kwa bahati njema, mratibu wa elimu alikuja kumalizia yale madarasa. Fedha zile ambazo zilitengwa kwa ajili ya kumalizia madarasa zilipelekewa vifaa vingine kwa idhini ya kamati ya skuli pale. Huo ni mfuko wa jimbo. Kama haitoshi, mfuko huo wa jimbo nimenunua photocopy machine ili nyinyi wazee msichangishwe katika shule. Nimenunua, nimepeleka skuli ya Ungi, nimepeleka skuli ya Msuka primary, skuli ya Msuka sekondari. Sasa walikuja kusema hapa kanunua mbili tu, sio mbili. Nimepeleka skuli ya Konde msingi, nimepeleka Kipangani, nimepeleka Makangale. Sasa huo ni mfuko wa jimbo. Kwa hiyo msidanganywe mkadanganyika wenzenu, nipeni kura niwatumikie. Pamoja na hayo, kazi yangu kubwa mimi kama mbunge wenu ni kuwasemea. Ilipotokea kadhia ya watu kupigwa hawatoki nje, nisimama bungeni na kuwatetea, na ndio maana askari wale waliondoshwa hapa na mpaka leo hawakupigwa tena watu. Kweli si kweli? Pamoja na Lakini jengine, kwa mara ya kwanza walipoanza kukamatwa watu na nyavu zao na kuchomewa nyavu, nilisema bungeni na kadhia ile kwa muda ilisimama na ndio ilirudi tena hii siku za karibuni. Hii ni kwa sababu CCM hawa hawafahamu, hawasikii. Tuwaondoeni ili tuilete ACT Wazalendo. Mwisho kwa kumalizia, nilitenga fedha kwa ajili ya hospitali ya Msuka, kujenga hospitali ya Msuka katika kiwanja ambacho skuli ya Msuka ilitoa katika eneo lake. Wenzetu wa CCM ambao mwakilishi ni huyo huyo ambaye yuko hapa, walikichukua kiwanja kile wakajenga jengo lao na mfadhili wao akiwa ni huyo mwakilishi, ili watu wa Msuka msipate kujengewa hospitali. Leo hospitali inajengwa. Hospitali hizi zilikuwa zijengwe mbili kwa mpigo, Msuka na Konde. Imeshindikana kujengwa hospitali ya Msuka kwa kazi ambao wameileta watu wa CCM. Wanawapenda kweli hao? Wanawapenda? Sasa mimi mbunge wenu nilikwenda kupigania tena. Nimekaa na waziri anayeshughulikia afya, amesema kwa vile ile nafasi wameikataa, tutavunja ile hospitali ndogo tujenge nyingine, lakini hatutapata jengo ambalo tulikusudia kulijenga pale. Watu wa Msuka, kazi kwenu, njoni tushirikiane tujenge hospitali ambayo tutapata afya yetu.